Nadhani mliona kwenye mitandao wakati amekuja Mheshimiwa Josephat Gwajima, hata kwenye kamati kabla hajaitwa, wakati tunamwita alichelewa kidogo. Tukauliza kwa nini anachelewa kuingia wakati tumemwita, wakasema anaona amezidiwa ghafla, kabla ya kuingia kwenye kamati ameomba akaletewe dawa kwanza anywe. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Josephat Gwajima anakunywa dawa. Mheshimiwa Spika, mchangiaji wa tisa alikuwa Mheshimiwa Mariam Ditopile. Yeye alinukuu maneno ya Mheshimiwa Rais kuhusu wabunge kutulia. Ni kweli wako wabunge wanatafuta kiki kwa jinsi alivyochangia, lakini kiki zenyewe za namna gani? Kwa maana nyingine isiwe kiki ambazo zinaharibu hadhi, heshima ya bunge na pia kuchonganisha. Lakini pia na swala lingine aliongelea Mheshimiwa Mariam Ditopile ni hili swala kwamba viongozi wetu wamepewa pesa. Kwa kweli mwachanganya sana wananchi, waheshimiwa wabunge, na nyinyi mnafahamu wananchi wengi hawachanjwi, wengine kwa imani ya kwamba waliochanjwa wamepewa pesa. Sasa maneno haya kama yanatolewa na kiongozi, ni kweli yanawachanganya wananchi na yanaleta kitu ambacho si utulivu katika nchi. Na kwa swala la Jerry Silaa, Mheshimiwa Mariam Ditopile kasema amesikitishwa na drama zake na ule ubisho ambao alikuja nao kwenye kamati, akiwemo yale mavitabu aliyokuja nayo lundo. Ingawa Mheshimiwa Spika uliniuliza vile vitabu hakuweza kuvitumia vyote, aliweza kutumia kitabu kimoja tu, Biblia, katika lile lundo lote ambalo alikuja nalo.
Asante, asante, malizia sasa.
Na la mwisho ni la Mheshimiwa Elibariki Kingu, na amekoti vifungu vya Biblia na amelani yote ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini ameuliza jambo moja, waheshimiwa wajumbe, kwamba je, enzi za hayati Mheshimiwa Magufuli kwa mfano vitu ambavyo anafanya Mheshimiwa Gwajima angefanya? Waheshimiwa wajumbe na hasa kina mama, tunaongea mambo ya jenda na kwamba sisi tunaheshimu jenda. Katika muda mfupi tu anatokea mwanaume mmoja, tena mheshimiwa mbunge, anaanza kuzungumza jambo ambalo hata mtoto mdogo yoyote ambaye ana akili timamu atasema hivi, huyu mbona anamdharau mwanamke? Ndio manake anamdharau mwanamke. Ndio hoja Mheshimiwa Kingu kwamba je, wakati wa Mheshimiwa hayati Magufuli angefanya haya? Maana yake kwa nini ayafanye wakati anayetawala ni mwanamke? Hii kitu haikubaliki, waheshimiwa wajumbe. Ninawaomba sana waheshimiwa wajumbe, bunge zima liweze kuridhia maazimio yote mawili kwa ajili ya hizi hoja zote mbili ambazo tumeiwakilisha hapa kwa ajili ya majadiliano ambayo mmemaliza. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kuwaomba wajumbe wote waridhie maazimio yote mawili. Naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono na wabunge wengi. Tunakushukuru sana.